Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja kubwa, jambo la utamaduni wa kawaida, kwa sababu kama mnavyokumbuka ni kwamba tokea historia huko nyuma tulipokuwa tunafanya kazi zetu kama ofisi ya TAMISEMI, kwa rekodi ilikuwa inaonyesha wazi kwamba mwitiko na umakini wa watu watumishi katika ukusanyaji wa mapato katika mamlaka serikali za mitaa inaonekana kwamba ulikuwa chini sana, na ndio maana kipindi hichi cha kwetu sasa tukaona ni vyema tuwe na utaratibu tofauti kidogo. La kwanza, kufuatilia ukusanyaji wa mapato katika mamlaka serikali za mitaa. La pili, kuondoa vile yani vizuizi vyote ambavyo mwanzo vilikuwa vinasababisha watu hawafahamu ukusanyaji wa mapato katika mamlaka serikali za mitaa ukoje, na mwisho wa siku watu kuona kama hicho ndio sehemu ya kujificha. Sasa katika dhana ya uwazi tukaona ni vyema lazima tutangaze mwenendo wa ukusanyaji wa mapato, lakini halikadhalika ukusanyaji wa mapato ukiwa vile vile ni kiashiria kimoja cha kuwapima wakurugenzi utendaji wao wa kazi katika mamlaka serikali za mitaa, swala zima la ukusanyaji wa mapato, lakini swala zima la matumizi ya fedha zinazokusanywa katika mapato ya ndani. Tukumbuke katika mwaka wa fedha 2017/2018 tulitoa taarifa ya jumla mara baada ya kufanya reconciliation mwaka kufungwa, na mwaka 2018/19 tulitoa taarifa, tulikuwa tunaenda kutoa taarifa kila baada ya robo, na hili limewasaidia kwa kiwango kikubwa swala zima la ukusanyaji wa mapato ya katika mamlaka serikali za mitaa. Tukumbuke siku za nyuma ukusanyaji wa mapato ulikuwa mpaka unafika maximum kabisa 63%. Lakini baada ya kubadilisha utaratibu huu tumeweza kwenda katika mwaka wa fedha 2017/2018, na baada ya kusimamia mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato tulifika ukusanyaji wa 81%. Na baada ya kusoma na kufuatilia ukusanyaji wa mapato, na nishukuru sana Katibu Mkuu Injinia Nyamuhanga na timu yake ya watendaji kwa kazi kubwa waliofanya kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali, tumeona tumetoka hizo 60% na huko tumefika 81% katika mwaka wa fedha 2017/2018. Na tulivyokuwa na trend ya kuanza kusoma ukusanyaji wa mapato na kuanza kufuatilia katika mwaka wa fedha 2018/2019 tuliofunga, mmeona tumefika takriban 91%. Hii ni mafanikio makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika kipindi cha karibuni, na hili ndio maana niwashukuru kwanza manaibu wangu kwa kazi kubwa wanaofanya wakienda huko site kufuatilia, lakini shukuru sana katibu mkuu na timu yake kubwa ya watendaji kwa ufuatiliaji wa ukaribu zaidi. Sasa leo hii nimewaita kwa ajili ya kuanza kutoa taarifa ya robo ya kwanza ambayo imeanza Julai 2019 mpaka mwezi Septemba 2019. Taarifa hii ya sasa katika robo hii ni kwamba katika mwaka huu wa fedha 2019/2020 bajeti iliyopitishwa na Bunge kukusanya mapato ya ndani ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 765.48, ambapo mamlaka serikali za mitaa zinapaswa kukusanywa kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha. Lakini katika kipindi hichi cha robo ya kwanza kuanzia Julai hadi Septemba 2019, jumla ya shilingi bilioni 166.24 ziliweza kukusanywa sawa na wastani wa 22% ya makisio ya mwaka. Katika kipindi hichi halmashauri zilipaswa kukusanya wastani wa 25%, tukijua kwamba mwaka unagawanyika katika kota nne. Kama tutafika 100%, maanake itakiwa kukusanya wastani wa 25%, lakini halmashauri zetu kwa ujumla imekusanya wastani wa 22% ya makisio yake ya mwaka. Halmashauri 54 zimekusanya zaidi ya 25%. Kwa hiyo kwa wastani wa 22%, lakini halmashauri 54 zilikusanya zaidi ya 25% ya bajeti zao zilizoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Aidha, halmashauri 121 hazikuweza kufikia 25% ya makusanyo yake. Hata hivyo, natambua kuwa kila halmashauri inakusanya mapato yake mengi kwa vipindi tofauti tofauti, na wengine wanakusanya zaidi mwishoni mwa mwaka kipindi cha mfumo nani, hasa zile halmashauri zenye kutegemea mapato yake kupitia katika kilimo. Lakini wastani ni kwamba kama nilivyosema, halmashauri 54 ziliweza kukusanya zaidi ya asilimia 25, lakini halmashauri 121 zilikusanya chini ya asilimia 25. Katika uchambuzi wa taarifa hii, mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi hiki umepangwa kuonesha kwamba ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kulinganisha halmashauri moja na nyingine na makundi mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa hiyo tumeweka ukusanyaji wa mapato kutokana na ufanisi wa aina mbalimbali. Eneo la kwanza, mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia asilimia. Katika uchambuzi unaonyesha kuwa katika kipindi hichi cha robo ya kwanza ya mwaka 2019/2020 halmashauri 54 kama nilivyosema awali, kati ya halmashauri 185 zimefanya vizuri, kwani zimekusanya mapato ya ndani kwa wastani wa asilimia 25 ama zaidi ya makisio yake ya mwaka wa fedha 2019/2020. Aidha, halmashauri 121 zimekusanya chini ya asilimia 25 ya makisio yake ya mwaka. Halmashauri ya wilaya ya Msalala mkoani Shinyanga imekuwa ya kwanza kitaifa kukusanya mapato kwa asilimia 52 katika robo ya kwanza. Halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga imekuwa ya kwanza kwa kukusanya asilimia 52 ya makisio yake ya mwaka ya pato lake ya ndani kwa mwaka huu. Hali kadhalika halmashauri ya Kyerwa kule mkoani Kagera imekuwa halmashauri ya mwisho kwa kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 3 pekee kwa kipindi hichi cha robo ya kwanza. Halmashauri ya Kyerwa ambayo iko mkoani Kagera imekusanya kwa asilimia 3. Katika kuzipima halmashauri hizi zote kiujumla, imeonyesha jiji la Dodoma imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 13.1. Nimesema awali kwamba kuna halmashauri in terms of percentage, katika asilimia tumesema Msalala ilikuwa ya kwanza, lakini ukiangalia lile pato ghafi jiji la Dodoma imeonekana ndio la kwanza likifuatiwa na jiji na manispaa ya Ilala ambao wote wamekusanya kwa shilingi bilioni 13, lakini Dodoma imekusanya bilioni 13.1 na hali kadhalika Ilala imekusanya bilioni 13.08. Kwa hiyo hawa wanafuatana fuatana. Kwa hiyo ukichukua halmashauri ya kwanza ilikuwa ni jiji la Dodoma ikifuatiwa na manispaa ya Ilala. Lakini hali kadhalika Buhigwe imekusanya pato dogo kuliko zote ambayo imekusanya shilingi milioni 35.15 kwa kipindi chote cha miezi mitatu. Buhigwe iliyoko mkoani Kigoma imekusanya shilingi milioni 35.15 kwa katika kipindi hichi cha miezi mitatu. Sasa taarifa za kimkoa zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Rukwa umeongozwa kwa kukusanya pato la ndani kwa wastani mpaka tarehe 30 Septemba imekusanya kwa asilimia 31 mkoa wa Rukwa. Hii kwa asilimia, mkoa wa Rukwa umekuwa wa kwanza kwa kukusanya asilimia 31 ya makisio yake. Aidha, mkoa wa mwisho katika swala la kiasilimia ulikuwa ni mkoa wa Mtwara ambao umekusanya kwa asilimia 13 ya makisio yake yote ya mapato yake ya ndani. Kwa hiyo mkoa wa kwanza umekuwa mkoa wa Rukwa kwa asilimia 31, lakini mkoa wa mwisho in terms of percentage umekuwa ni mkoa wa Mtwara uliokusanya kwa asilimia 13. Na hili nipongeze hawa walioanza kukusanya vizuri, lakini kipindi kilichopita wengine robo kama hii ya kwanza wanakuwa wa kwanza, lakini mwisho wa mwaka wanakuwa watu wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe hawa walioanza vizuri katika kukusanya mapato ya ndani, imani yangu kwamba wataendelea kwa spidi hii nzuri, isije ikawa kinyume chake kama kilichojitokeza mwaka wa jana. Lakini mapato ya ndani ya halmashauri kimkoa kwa kuzingatia wingi wa mapato. Kwa hiyo mkoa ambao umeongoza katika ukusanyaji wa mapato ya ndani katika kipindi hichi mpaka Septemba 30, 2019, mkoa uliongozwa kwa pato ghafi, yani kwa wingi wa mapato bila kujalisha asilimia, ulikuwa ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 39.53. Na mkoa wa mwisho ambao kwa pato ghafi kwa wingi wa mapato, mkoa wa mwisho ulikuwa mkoa wa Kigoma ambao umekusanya shilingi bilioni 2.12. Kwa hiyo mkoa huu halmashauri zake zote, mkoa mzima halmashauri zake zote miezi mitatu wamekusanya shilingi bilioni 2.12. Wakati kule nimezungumza Jiji la Dodoma imekusanya bilioni 13. Hawa mkoa mzima na halmashauri zao zote wamekusanya bilioni 2.12. Kwa hiyo kwa pato ghafi hawa Kigoma hapa wameonekana ni wachovu kuliko wote kwa pato ghafi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujitathmini katika kuangalia jinsi gani wanajipanga vizuri kuongeza mapato. Mapato ya ndani ya halmashauri kuzingatia aina ya halmashauri kwa kigezo cha kiasilimia. Kwa hiyo tumeyapanga hizi halmashauri katika hadhi zake. Tunafahamu kwamba tuna halmashauri za majiji, tuna manispaa, tuna miji, tuna halmashauri za wilaya. Sasa kwa upande wa halmashauri za majiji, tunafahamu tuna majiji yetu. Tuna jiji la Dar es Salaam, tuna jiji la Tanga, tuna jiji la Arusha, tuna jiji la Dodoma, tuna jiji la Mwanza, tuna jiji la Mbeya. Sasa katika kipindi hichi kwa upande wa majiji, katika kipindi hichi jiji la Dar es Salaam, manake halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao linaongozwa na Mama Sipora Liana, mkurugenzi wa jiji, imeongoza kundi la majiji kwa kukusanya asilimia 38. Hapa mnielewe katika kiasilimia. Kwa hiyo upande wa kiasilimia jiji la Dar es Salaam ndio limekuwa jiji la kwanza, limekusanya kwa asilimia 38, na jiji la mwisho kiasilimia limekuwa jiji la Dodoma liliokusanya kwa asilimia 18. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba jiji la kwanza ni Dar es Salaam kiasilimia, na jiji la mwisho kiasilimia ni jiji la Dodoma liliokusanya kwa asilimia 18, wakati Dar es Salaam imekusanya kwa asilimia 38 kiasilimia. Katika manispaa, halmashauri za manispaa, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kule mkoani Rukwa imekuwa ya kwanza kwa kukusanya kwa asilimia 42. Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekuwa ya kwanza kwa kukusanya kwa asilimia 42, lakini hali kadhalika halmashauri ya mwisho ni halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Hawa wamekuwa wa mwisho Kigoma Ujiji, wamekusanya kwa asilimia 9 pekee. Kwa hiyo watu wa Kigoma mjitafakari na manispaa yenu, na karibuni kipindi chote hichi Kigoma inaendelea kusuasua tu katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo Kigoma Ujiji imekuwa ya mwisho kwa kukusanya kwa asilimia 9, wakati Sumbawanga, nimpongeze sana Jacob Mtalitinya, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga, toka tumtoe kule halmashauri ya Nzega, toka afike manispaa ya Sumbawanga, ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hii ya Sumbawanga umekuwa wa kuridhisha sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Bwana Jacob Mtalitinya kwa kazi kubwa ameendelea kuifanya, na mimi nataka wakurugenzi wangu waige mfano huu mzuri wa kuhakikisha kwamba anapopewa eneo anafanya kazi kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wananchi katika eneo hilo wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo Kigoma bado wana changamoto kubwa sana la kukusanya kwa asilimia 9 katika manispaa yao na kuwa na manispaa ya mwisho, na jambo ambalo halitii moyo kabisa. Katika halmashauri za miji, halmashauri ya mji wa Tunduma kiasilimia ndio imekuwa ya kwanza kwa kukusanya asilimia 39, lakini halmashauri wa mji wa Nanyamba kule mkoani Mtwara ndio umekuwa wa mwisho kwa kukusanya asilimia 4. Na hii Nanyamba tukumbuke mwaka jana ni kwamba mwaka mzima wao walikuwa wanashika mkia, na mwaka huu tunaona wameanza vibaya. Kwa hiyo mji wa Nanyamba umekuwa wa mwisho kwa kukusanya kwa asilimia 4, lakini hali kadhalika mji wa Tunduma umekuwa wa kwanza kwa kukusanya kwa asilimia 39. Katika halmashauri za wilaya, kama nilivyosema pale awali kwamba halmashauri ya wilaya ya Msalala, yeye huyu ndio amekuwa wa kwanza overall, lakini katika upande wa halmashauri vile amekuwa ndio wa kwanza kwa kukusanya asilimia 52. Kwa hiyo ukichukua zile hadhi za halmashauri zote, Msalala ndio imeongoza kukusanya asilimia 52, lakini katika kundi lao la halmashauri hali kadhalika imeongoza kwa kukusanya asilimia 52. Lakini halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kule mkoani Kagera ndio imekuwa ya mwisho katika upande wa halmashauri za wilaya kwa kukusanya asilimia 3 pekee mpaka muda huo wote umeisha. Sasa nije katika wingi wa mapato, maanake hapa nimekuja katika, nilizungumza katika upande wa asilimia. Sasa upande wa wingi wa mapato, katika wingi wa mapato upande wa majiji, jiji liliongoza ni jiji la Dodoma. Nimesema kule katika upande wa asilimia jiji la Dodoma ndio lilikuwa la mwisho. Lakini katika upande wa pato ghafi jiji la Dodoma ndio limekuwa la kwanza kwa kukusanya shilingi bilioni 13.1 ya makusanyo yake yote. Kwa hiyo Dodoma ndio imekuwa ya kwanza upande wa majiji, na upande huu jiji la mwisho limekuwa jiji la Mbeya ambalo limekusanya shilingi bilioni 2.74. Kwa hiyo Dodoma katika pato ghafi wamekuwa wa kwanza, lakini Mbeya wamekuwa wa mwisho kwa kukusanya shilingi bilioni 2.74.
Kwa upande wa manispaa, manispaa ya Ilala imekuwa ya kwanza upande wa manispaa, imekusanya naye shilingi bilioni 13.05. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana mkurugenzi wa Ilala ndugu yangu Jumanne Shauri kwamba sasa ameonyesha Ilala sasa inaweza kufanya vizuri. Na huyu mkumbuke kwamba tulimtoa kule Tanga, Korogwe Tanga, kwa ufanisi wake aliofanya kule Korogwe Tanga, Mheshimiwa Rais ilimpendeza akampeleka Ilala, na hapa tunaona sasa Ilala sasa imeanza kupick up vizuri. Ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu wameshakusanya takriban shilingi bilioni 13. Wao wanafukuzana na jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma wamekusanya bilioni 13.1, wao wamekusanya bilioni 13.05. Kwa hiyo jiji manispaa ya Ilala ndio imekuwa ya kwanza katika upande wa manispaa kwa kukusanya shilingi bilioni 13 kwa pato ghafi. Lakini hali kadhalika ya mwisho imekuwa ile ile manispaa ya Kigoma ambayo imekusanya shilingi milioni 235.11. Kwa hiyo kwa upande wa manispaa zote Kigoma ndio wamekuwa wachovu katika upande wa manispaa katika pato ghafi. Kwa upande sasa hawa Kigoma, bahati mbaya ni kwamba wamedondoka maeneo yote mawili. Kiasilimia Kigoma imekuwa ya mwisho na pato ghafi imekuwa ya mwisho katika upande wa manispaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kigoma wana kila sababu ya kujitathmini tena upya nini wafanye kuhakikisha kwamba manispaa yao inakaa katika mstari mzuri. Katika upande wa halmashauri za miji, mji wa Geita ndio umekuwa wa kwanza kwa pato ghafi, ambapo nimesema kule mji ulioongoza ulikuwa mji wa Tunduma kiasilimia. Lakini pato ghafi mji ulioongoza kwa wingi wa mapato ni mji wa Geita uliokusanya shilingi bilioni 2.24. Kwa hiyo niwapongeze sana wa Geita. Hawa Geita wanaonyesha kwamba halmashauri yao ya mji pato lao waliokusanya ni sawasawa na mkoa mzima wa Kigoma uliokusanya kwa miezi hiyo. Kwa hiyo niwapongeze mji wa Geita kufanya kazi kubwa, japo kiasilimia bado hawajafanya vizuri, lakini pato ghafi wameendelea kufanya vizuri kwa kukusanya shilingi bilioni 2.4. Lakini hali kadhalika mji wa mwisho ni mji wa Nanyamba. Sasa Nanyamba wanafanana na Kigoma katika kiasilimia. Nanyamba ilikuwa ya mwisho, lakini pato ghafi Nanyamba imekuwa ya mwisho. Hali kadhalika na Kigoma tunaona kiasilimia Kigoma ilikuwa ya mwisho katika kiasilimia katika manispaa, na hali kadhalika katika pato ghafi Kigoma vile vile Ujiji imekuwa ya mwisho. Katika upande wa halmashauri za wilaya, katika wingi wa mapato halmashauri ya wilaya safari hii iliongoza ni halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, ambayo imeongoza kwa kukusanya shilingi bilioni 2.05. Na tukumbuke Chalinze mwaka jana hali kadhalika yenyewe ilikuwa kinara kwa pato ghafi kukusanya mapato mengi, na tunaona mwaka huu wameanza vizuri. Chalinze imekuwa ya kwanza kwa pato ghafi katika upande wa halmashauri kwa kukusanya shilingi bilioni 2.05. Na ya mwisho kabisa ni halmashauri ya wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma. Kwa hiyo Kigoma wametoa namba 2 za mwisho upande wa manispaa na upande wa halmashauri. Kwa hiyo pato ghafi upande wa halmashauri Kigoma Buhigwe wamekuwa wa mwisho kwa kukusanya kiasi kidogo cha shilingi milioni 35 tu ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya Buhigwe anapaswa kujitathmini. Na hili katibu mkuu naomba uliweke vizuri, kwa sababu nimeenda kutembelea Buhigwe kipindi kile, nimekuta hata utendaji wao katika miradi ya maendeleo unasuasua. Sasa mradi wa maendeleo hata fedha waliopelekewa na serikali kuu unasuasua. Tumewapelekea ujenzi wa hospitali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa majengo ya halmashauri, utendaji wao wa kazi, mpaka tukamwambia mkurugenzi ajitathmini na mkuu wa mkoa tukampa assignment kusimamia. Leo hii unakuja kuona tena Buhigwe bado inakuwa ya mwisho, inakusanya shilingi milioni 35 ndani ya miezi mitatu. Manake wastani wa kila mwezi wanakutana na shilingi milioni 11 point something. Huu ni udhaifu wa hali ya juu. Kwa hiyo Buhigwe wana kila sababu ya kujitathmini. Hatuwezi kuwa na halmashauri ambayo siku zote, na ile katibu mkuu lifanyie kazi kwa karibu zaidi kuangalia nini kinachoendelea pale Buhigwe. Sasa mkumbuke kwamba tulizungumza kipindi kilichopita kwamba licha ya ukusanyaji wa mapato jambo moja, lakini upelekaji wa fedha za maendeleo ni jambo lingine. Na kipindi hichi ni robo tatu ya kwanza, ni miezi mitatu ya kwanza. Kipindi hichi kwa sasa hivi hatuwezi kutoa tathmini ya upelekaji wa fedha za maendeleo kiujumla wake katika kila halmashauri. Lakini kiufupi ni kwamba takriban shilingi bilioni 40.88 tayari zimeshaelekezwa ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu kwa ajili ya kuhakikisha zinaenda kufanya kazi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Lakini hata hivyo, pamoja na jitihada kubwa zimeendelea kufanyika, Za ukusanyaji wa mapato. Ndio maana niwashukuru sana manaibu wangu waziri wanaofanya kazi kubwa, nimshukuru katibu mkuu, lakini washukuru timu zile za mikoa zinazosimamia katika maeneo hayo. Ni kwamba bado kuna changamoto katika ukusanyaji wa mapato. Jambo la kwanza tumesema mifumo ya elektroniki, kutumia mifumo ya elektroniki kukusanyaji wa mapato. Lakini bado kunaonekana kuna maeneo mengine bado watu wanatumia pesa mbichi. Kuna fedha watu wanakusanya bado wameendelea kuziweka mikononi. Na hata kipindi kile tulivyotuma timu yetu ilipoenda pale halmashauri ya mji wa Ifakara, timu yetu ya uchunguzi imebainisha wazi kwamba kuna fedha ambazo zilikusanywa na yule mkusanya fedha, fedha zile zinacheleweshwa kwenda katika nani. Na jambo hili hata vile limejitokeza tena hata waziri mkuu alipoenda kutembelea pale wilayani Ifakara. Lakini scenario hii iko baadhi ya maeneo kwamba kuna watu wanakusanya fedha lakini hawapeleki zile fedha benki haraka iwezekanavyo, na wengine wanafanya matumizi hata kabla hayajaingizwa katika mfumo. Kwa hiyo bado kuna jambo hili, na hili ni watake wakuu wa mikoa. Sasa tunakokwenda huku tukiona kama kuna fedha za aina zozote katika mkoa wowote zinakusanywa hazipelekwi benki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa yuko responsible katika eneo hilo kwamba watu wake, uzembe wa watu wake katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaomba wakuu wa mikoa kwanza waliangalie katika watu wao wa chini wote kupitia halmashauri zao, wilaya zao na halmashauri zao, kwamba kama kuna uzembe wa aina yoyote, mkuu wa mkoa huyo ataonekana kwamba ameshindwa kuwasimamia watu wake huko chini. Hatutarajii mpaka mtu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI au kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ama kutoka Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio ende akabaini jambo la uzembe lilokuwa kule chini, wakati kule kuna viongozi wapo. Imani yetu ni kwamba swala lolote kila mkuu wa mkoa ana jukumu la kwenda kulisimamia katika eneo lake kabla kiongozi yoyote kutoka wizarani ama kutoka taifa kwenda kuliangalia jambo hilo. Ndio maana kuna swala zima la uongozi wa mikoa uende ukasimamia katika maeneo yao. Imani yangu katika eneo hilo hatutoona swala zima la uzembe, swala zima la watu wanashindwa kupeleka. Sekretariati za mikoa zipo, lazima zikafuatiliwe jinsi gani fedha zinakusanywa na jinsi gani fedha hizo zinapelekwa katika mfumo unaokusudiwa. Lakini hali kadhalika kuna sehemu zingine mifumo ya posi bado inachezewa. Bado wengine wanachezea posi zile mashine za ukusanyaji wa mapato. Zingine hazitoi taarifa sahihi. Imani yetu sekretariati za mikoa zende zikafanye kazi ya kufanya uchunguzi. Tuna wakurugenzi wetu, kuna maafisa TEHAMA huko kwetu katika mikoa. Wale lazima wawe makini ku checks and balance katika halmashauri zao. Jinsi gani kila halmashauri idadi ya posi zilizokuwepo, jinsi gani posi hizo zinafanya kazi. Na zile zisizofanya kazi ziweze kubainishwa mapema kwamba kuna posi zinaonekana zimenunuliwa katika halmashauri X, lakini kati ya posi hizo 80% ndio zinafanya kazi, zingine zote hazionekani katika mfumo. Posi hizo zingine ndio watu wanakatia risiti, kuwapa watu risiti, kumbe risiti fake. Kwa hiyo imani yetu kwamba sekretariati za mikoa zitaenda kusimamia halmashauri zao vizuri. Lengo kubwa ni kwamba posi ziweze kufanya kazi kama inavyokusudiwa. Lakini jambo lingine ni swala zima la maeneo mengine wanashindwa kubainisha vizuri vyanzo vya mapato na kuweza kuvifuatilia. Hatutarajii halmashauri yoyote ishindwe kukusanya mapato. Kwa mfano leo unazungumza kwamba halmashauri ndani ya miezi mitatu imekusanya milioni 35. Kwa hiyo ina maana hawa wameshindwa hata kubainisha vyanzo vya mapato. Leo hii ukienda pale Manyovu mpakani pale, ukienda Buhigwe, Manyovu, kuna ubize watu wengi pale mpakani na watu wa Burundi. Haingii akilini kuzungumza leo hii ndani ya miezi mitatu mkurugenzi yuko pale na timu yake. Ndio maana niseme katibu mkuu lifanyie kazi hili la pale Buhigwe kuna nini? Kama utendaji wa miradi uko nani? Kama ukusanyaji wa mapato uko tatizo. Ni bora tushauri mamlaka. Manake haiwezekani tuwe na hali kama hii katika scenario ambayo zinazoendelea. Akija jambo lingine kubwa ambao mtazamo wa TAMISEMI sasa ni kuhakikisha kwamba tunatarajia watu wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa watakuwa wanatumia mifumo hii yetu vizuri, kutumia mfumo wa Epica vizuri, na tuna mfumo ambao unabadilisha Epica 10.2 ambao unaendelea kutumika. Lakini hali kadhalika katibu mkuu, mwanzo tulifanya tathmini ya wakurugenzi, na kila mkurugenzi mwanzo wale tuliwaita na wengine hatua mbalimbali tuliweza kuwachukulia hatua mbalimbali kwa level zile tulizoziona baada ya kujieleza. Maana niwaombe waandishi wa habari ni kwamba tuliwaita wakurugenzi kipindi kilichopita, wale wote ambao hawakufikia malengo, na wakurugenzi wale kila mtu alitakiwa kuhojiwa na hatua mbalimbali Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali za wakurugenzi huku zimepita baada ya ukusanyaji wa mapato, na hii naomba niwaambie salamu kwa wakurugenzi wengine. Hii ni ujumbe mwingine, msioni kwa wenzenu yaliyopita. Sasa hivi ni ujumbe huu sasa mwingine. Niombe kwamba thaminini kazi zenu, hakikisheni, simamieni ukusanyaji wa mapato, kwa sababu hichi ndio kigezo kikubwa cha kuwafanya wakurugenzi waendelee kusurvive katika nafasi yao, kwa sababu wameteuliwa kwa lengo kubwa ni kwamba waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais, waweze kusaidia kwamba wananchi lazima wakusanye mapato, lazima wasimamie mapato. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba wale wakurugenzi wote wazembe, hii kwa sababu ni kota ya kwanza. Kota ya pili tutatoa tathmini sasa na mwelekeo wa wakurugenzi. Tunaamini kwamba kota hii wakurugenzi wengine watajitathmini katika miezi mitatu, kwa sababu miezi mitatu ya kwanza inakuwa na changamoto mbalimbali mpaka wanaenda mwezi Oktoba, mwezi Novemba na Desemba ni mwezi wa kujitathmini. Imani yetu sasa hiyo miezi sita tuone halmashauri zimepick up vizuri, malengo yao ya ukusanyaji yaendane na takwimu za asilimia zao. Kinyume cha hapo, nadhani watu wasije wakalaumu huko mbele ya safari kwa kushindwa kutimiza wajibu wao. Kikubwa zaidi ni washukuru waandishi wa habari. Ninyi mmekuwa ishara njema sana ya kusaidia kuhabarisha umma. Na taarifa hii itapatikana katika website yetu ya TAMISEMI www.tamisemi.go.tz, jedwali lote la makusanyo la kila halmashauri na jinsi gani wamekusanya mapato yao. Imani yangu halmashauri zote sasa hii ni kama ni warm up, na ndio maana nimeamua kutoa mapema, ni warm up. Lengo kubwa ni kwamba watu wajue kwamba safari imeshaanza, hakuna kubweteka. Atakayebweteka mbele ya safari atakuwa asitafute mtu wa kumlaumu. Hilo ni kwa sababu kama malengo wamepanga wenyewe na ukusanyaji wataka kukusanya wenyewe. Niwashukuru sana Kandege Waitara kwa kazi kubwa unayofanya. Nishukuru sana katibu mkuu na timu yako ya manaibu katibu wakuu, lakini washukuru wakurugenzi, lakini washukuru wanahabari. Ninaamini habari hii sasa itaanza kupatikana kwa Watanzania wote. Lengo kubwa kwamba kila eneo watu waende kujitathmini, na kama nilivyosema, tathmini inayokuja tutatoa upelekaji wa fedha katika miradi ya maendeleo na upelekaji wa pesa katika vikundi vile vya wanawake, vijana na kundi la watu wenye ulemavu. Asante sana kunisikiliza.